Kwa mwisho wa siku tunaamini tutafikia watu wengi sana na tutaweza kumpata the best comedian kupitia hii platform ya The Best Comedy Challenge. Kimsingi tuseme The Best Comedy Challenge imekuja kuonesha, kuwapa chachu wachekeshaji, lakini pia kuwaamsha wale ambao wana perform kwenye platform nyingine mbalimbali. Kwa mwisho wa siku The Best Comedy Challenge haijachagua ni mchekeshaji gani imchukue kutoka kwenye platform gani. Imechukua wachekeshaji bora kutoka platform mbalimbali na kuwakusanya pamoja na kuhakikisha wao wanapewa nafasi ya kuonesha ule ubora wao na mmoja wao aweze kuwa bora na kuonesha ubora zaidi ya mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ni chachu kwao, inawafanya waweze kujituma zaidi, inawafanya waweze kufanya kazi zaidi, inawafanya waweze kuona kwamba hii ni ajira ambayo wanaweza wakaitegemea na wao kuanza kutoa support kwenye familia zao, lakini pia na wao kujijenga kiuchumi na kifikra vile vile, kwa sababu unapopata sehemu ambayo unapewa changamoto ya kitu unachotakiwa kufanya, ina maana inakupa fikra ya kuwa mbunifu, ya kuwa kujiendeleza na kukua zaidi. The Best Comedy Challenge, kwa nini tunasema ni kitu ambacho ni cha tofauti na kinaenda kuleta chachu kubwa kwa wachekeshaji? Tangu stand up comedy ianze Tanzania, hakuna changamoto au hakuna challenge iliyowahi kutokea ambayo inaweza ikawa inatoa zawadi kubwa kama hivi leo tunavyoenda kuona Star Times pamoja na Comic World wanaungana kwa pamoja kukuletea The Best Comedy Challenge ambayo mshindi anaenda kupata gari aina ya Crown ambayo haijawahi kutumika kokote. Kwa nadhani hii swala linahitaji makofi makubwa sana.
Wale na yeye ni wana voting panel 10, watakuwa qualify kuingia kwenye voting, wapo 10. Then inakuja the funny part and the best part of all ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari na wenyewe watakuwa na voting panel. Kwa nashukuru leo umekuja wenyewe kwa kupitia hapa hapa wote ambao mmekuja hapa na ambao hawajaja hapa, lakini wao watakuwa na votes 20. Waandishi wa habari watakuwepo pale na wenyewe siku hiyo watapiga kura kabisa na voting kwamba so tunapomaliza mpaka tunapata mshindi, performers wana perform finally pale. Voting za kwanza zinakuwa za wale influential, kuna votes 10 wanapewa, ni open votes. Then wanakuja votes ya pili ambao ni wale influential comedians ambao tayari wapo mitandaoni wanafanya hizi skit. Then nakuja ya mwisho ambao ni waandishi, wanakuja ya waandishi wa habari. Waandishi wa habari then wale waliokuwa wanashindana na wenyewe wana vote. Haya mashindano tunatarajia kuwa ni mashindano ambayo mshindi anapatikana kwa sababu watu wameangalia technical, hawajaangalia tu nini. Na ili kufanya mashindano yawe mazuri kwamba okay, kuna kipenzi cha watu. Ndio Star Times wamekuja na hiyo kwamba okay, achana watu wanaoangalia technical tu kwamba huyu anastahili kwa sababu anajua miondoko, anasema amewaza, mawazo yake yamekuwa tofauti na mazuri. Then tunakuja na kitu ambayo ndio most popular.
Wameshiriki haya mashindano. Cha msingi hapa nisiwachukulie uondo sana wao kujitambulisha. Naomba niwape nafasi hiyo ili wafanye wao wenyewe. Tutaanza na Black. Cheusi.
Yes.
Karibu, karibu Pastor.
Karibu. Yeah, tuombe. Mtakatifu Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tamalaki, tawala. Ninaita uwepo wako hapa. Ninanyamazisha kimya roho za kuongea mambo ya watu. Sije kafika hapa nikaanza kuongea mambo ya magari ya watu walivyowahi kumiliki. Tawala, achilia kicheko kwa waandishi, maana kuna siku wataamua hatima yangu. Asante Mungu, amina. Habari za sasa hivi? Kwa majina mimi naitwa Eliudi Samueli au alimaarufu kama MC Eliudi Samueli. Ni Mtanzania, Mnyakyusa mweusi kutoka Mbeya. Nimefurahi sana kuwa mmoja kati ya washiriki wa The Best Comedy Challenge. Ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu na najua ni kusudi la Mungu mimi kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo na kila sababu ya kuishukuru Comic World. Nafikiri nimeisema sawa sawa. Mimi binafsi yangu Kwenda kuanza mashindano haya, naamini ni mashindano makubwa sana na kitakuwa ni kitu cha tofauti sana kwenye maisha yangu na ni experience mpya. Kwa hiyo ninaahidi kabisa kwamba nitachekesha.
Vinalika. Sawa? Kwa mlaji wa kawaida ni vichekesho vinavyolika. Kwa Star Times, hata kama mtaona kuna nafasi nyingine, hii naitangaza kama fursa. Nimeona kuna meneja hapa. Hii ni kama fursa. Ninatoa vichekesho vinavyolika. Kwa kama ni channel inayoongelea lifestyle, yani mtindo wa maisha wa watu, hakika mtindo wenyewe ndio mimi. Karibuni sana kwa ajili ya kuangalia mashindano haya. Naamini nitashinda. Ambaye nitapambanishwa naye naamini nitamshinda. Lazima ujitabirie mazuri, au sio? Huwezi jua atatokea mambo gani mbeleni.
Sema akili ni nywele, haimaanishi namsema jirani yangu. Naye ni mchekeshaji, atafika wakati wake naye ataongea, msije mkadhani ni bodyguard wangu.
Tupigiane kula kwenye Star Times Zone, mta download muweze kutupigia kula wanawake, muweze kutufikisha sasa hivi huko tunakwenda. Sasa hivi bungeni wanawake wamejaa, rais mwanamke koplo, na mwakani sergeant anaweza kawa nani mwanamke, msikashangaa tu Asma jina limependekezwa, ya Mungu mengi. Kwa mimi nisiongee sana, tukapige kula na naahidi kuwachekesha. Nitawachekesha mimi mwenyewe mdomo wangu, nitawachekesha kila kitu. Mkitaka tu kuchekesha mimi nitawachekesheni. Nisiseme sana, niwashukuruni sana waandishi wa habari, tukapige kula kwenye Star Times Zone.
Cha Star Times kupitia channel ya ST Bongo au kwa Kiswahili Nyota Bongo, ambayo inapatikana kupitia 461 kwenye dishi, kwenye ungo na 161 kwa Kiswahili antena nasemaje macha? Ungo ni dishi. Nani area.
Ajili yenu saa yoyote, muda wote, kuna chochote cha kuniuliza, mimi ni wenu, tumieni kokote. Na ndugu wa Tanzania, narudi kwenu. Mimi naitwa Ndaro, Instagram natumia Ndaro, mambo ya TikTok kote tunapita. Kwa hiyo utakapotaka kunipigia kula, download app ya StarTimes On. Yeah. Ukishachukua ile pale application utanipigia kula pale, jina langu naitwa Ndaro.
Hela sasa wameleta hili shindano hili, naona litakuja kuniokoa. So naomba Watanzania mnipigie kura kwa kupitia application ya Star Times On. Yeah, sina mengi maana Wasukuma hatuongeagi sana. Sukuma mwingi ujanja kidogo.
Aha.
Naam.
Karibu.
Kwa majina naitwa Vincent Njau, jina la uchekeshaji natumia kama Kiredio. Mimi ni maskini wa kutupwa, sina kazi yoyote hapa mjini na nitegemea ili gari pekee. Sisi ambao hatuna kazi yoyote hapa mjini, masoko yanavyoungua hivi tunapataga moyo sana, sijui watu wanauana sababu hatujishughulishi. Kwa hiyo tunachoshukuru hapo ni pumzi tu. Yaani mwanangu ukiamka unapumua, mshukuru Mungu. Nawashukuru Star Times kwa kuleta hili shindano la gari. Mimi ninaamini hili gari ni la kwangu, nitalipambania kwa kuchekesha sana.
Maskini wa kutupa. Ah, nyie. Halo. Bwana, mimi ni kijana ambaye nimetumika kuchezesha draw, kuchonganisha wachekeshaji wenzangu, kuchuana. Tutaona wenyewe kwenye kipindi hicho cha The Best Comedy Challenge. Wanaona vitu hivyo watoto sio wanaangalia hapa. Kwenda. Sasa mimi siongei sana kwa sababu vingi vimesha na watu wote. Kwa hiyo tuwasaidie vijana wetu tupate magari bwana. Inaniuma mimi kupata gari. Hiyo crown ni kitu ambacho wengi wanatamani. Kwa hiyo mchekeshaji mwenzangu akikipata, naamini pia lift nitaipata. I say, tutaweka mafuta 20,000 leo.